Wa Narok Magharibi Patrick Ole Ntutu ameitaka serikali ya Jubilee kupunguza zaidi bei ya unga wa mahindi kutoka shilingi 90, akisema bei hiyo ni ghali kwa mwananchi wa kawaida. Jotham San na habari hiyo kwa kina.
Akizungumza eneo bunge la Narok Magharibi katika wadi ya Mosiro wakati wa mkutano wa kisiasa, Ntutu alisema wananchi wanalipa ushuru wa zaidi ya shilingi bilioni 6, hivyo ni bora kupunguziwa gharama.
So kile ambacho tunataka kuambia serikali ni kwamba hii isiwe kama ni inafanyiwa kwa sababu ya siasa. Wanajua karibu kura inaenda kupigwa. Tunataka hiyo unga iteremuke na tuhakikishe ya kwamba ile mazao ambayo ziko kwa mashamba, gunia ya 90 kg walipe 4200 vile wamelipa ile ambayo imetoka Mexico.
Vilevile Ntutu aliwaonya wanasiasa wa serikali ya Jubilee wanaosema imefanya mabadiliko makubwa tangu ichukue uongozi, jambo alilolipuuzilia mbali.
Isikue ni ile tu ambayo inatolewa ambayo kuna watu ambao watapata commission ndio iwe ati farmers wa kutoa mahindi yao kwa mashamba inateremshwa mpaka inakuwa 2800 ama 3200. Tunataka ikae hapo kwa 4200, na bado tunaambia serikali hiyo 90 bado watu wengi hawezi kununua hiyo unga ikiwa 90 shilling.
Ntutu ambaye anawania kiti cha ugavana kaunti ya Narok kupitia chama cha Mashinani atakuwa na kibarua kikubwa kumenyana na mgombea mwenza Samuel Ole Tunai kutoka mrengo wa Jubilee, huku Joseph Ole Msuni akiwania nafasi hiyo kupitia chama cha ODM. Miongoni mwa waliohudhuria mkutano huu ni Ledama Olekina ambaye anawania kiti cha useneta miongoni mwa viongozi wengine kutoka eneo hilo. Jotham San, Jamvi la MBCI.